Walimu wametakiwa kutumia fursa ya kukutana kufahamiana kupitia mashindano ya KUT Sabina Lipukila yanayofanyika katika mkoa wa Ruvuma kukuza taaluma na kuendeleza vipaji vyao. Hayo yamesemwa na mjumbe wa kamati ya utendaji wa CWT Taifa Sabina Lipukila katika fainali ya KUT Cup manispaa ya Songea zilizofanyika katika uwanja wa Sokoine, ambapo amewataka walimu walioshiriki mashindano hayo kubadilishana uzoefu.
Mnapokutana pamoja lazima mnajenga mahusiano. Mnapokutana pamoja lazima mnajenga urafiki. Lakini mnapokutana pamoja mnacheza, upendo lazima utawale. Lakini zaidi ya hapo mnabadilishana mawazo. Mimi naamini kwa kipindi kichote mlichokuwa katika harakati ya kuandaa hili bonanza kufikia hatua hii, kuna mengi mmebadilishana, kuna mengi mmejifunza baina yenu. Mimi naomba kupitia bonanza hili walimu ninyi basi mkawe chachu kwa walimu wengine ambao hawakuweza kushiriki, lakini pia mbali na hilo muweze kushirikiana hata kitaaluma pia. Naamini kuna walimu walikuwa hawajazoeana, leo hata matilio mtaungana, lakini pia yapo mambo mengine ambayo mtabadilishana katika ufundishaji. Niwaombe sana walimu, michezo hii isiishie hapa kwenye bonanza. Tuendeleze michezo huku tukifikiria kwamba sisi ndio wasimamizi wakubwa wa michezo ya wanafunzi mashuleni kwetu, ambayo huwa inashindanishwa mpaka ngazi ya taifa.
Pongeze sana kwa juhudi zako, lakini pia niwashukuru na kuwapongezeni walimu wenzangu kwa namna ambavyo mmekuwa mkiitikia katika kushiriki mabonanza haya. Tunajua majukumu ni mengi, lakini mmekuwa mstari wa mbele kushiriki mabonanza haya yanayoweza kutujengea umoja wetu, lakini pia kuimarisha afya zetu ili tuweze kuendelea kuyatimiza majukumu yetu.
Mohamed Kitesi ni afisa maendeleo ya michezo manispaa ya Songea. Akitoa taarifa ya mashindano hayo anasema yamesaidia kuongeza umoja baina ya walimu, huku akiweka wazi changamoto zinazowakabili.
Michezo hii imekuwa chachu kwa walimu, imeongeza hali ya kufanya kazi, imejenga umoja mahali pa kazi, imewajengea afya, lakini pia imeongeza ushindani nje ya taaluma zao. Kuna changamoto zinazowakabili wanamichezo hawa kama ifuatavyo. Moja, ukosefu wa vifaa vya michezo kwa timu za walimu wa michezo yote, lakini pia mwamko mdogo wa baadhi ya walimu, na tatu, ufinyu wa muda wa kushiriki katika michezo. Hivyo basi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba utusaidie vifaa vya michezo kama vile jezi za michezo yote iliyoshiriki leo katika bonanza hili, lakini pia mipira na pia tracksuit kwa ajili ya walimu hawa.
Hapa Toka Zamani TV kapata fursa ya kuzungumza na baadhi ya washiriki wa mashindano hayo.
Naitwa Mary Kapinga, ni mwalimu wa msingi shule ya msingi Chandamali iliyoko kata ya Bomba Mbili. Pongeza sana Kuti ambaye ni kiongozi wetu wa chama cha walimu kwa mkoa wa Ruvuma kutokana na moyo wake wa kujitoa na kuthamini chama cha walimu, lakini pia kuthamini walimu. Mashindano haya kwa ujumla yanaleta hamasa kwa walimu, lakini pia yanatukumbusha kufanya kazi na mshikamano kama wafanyakazi. Lakini pia kama chama cha walimu, yeye kama kiongozi anaonyesha kauli mbiu ya utetezi kwa walimu, lakini pia kusimamia haki za walimu pamoja na wajibu wetu.
Thompson Chilambo anatokea Chandamali Secondary School. Nashukuru kwa leo siku ya bonanza, ambapo bonanza tulianza kama mwezi uliopita hivi. Mwisho wa siku sisi Mbinga Road tumeibuka washindi kwa mikwaju ya penalti 8-7. Unavyojua kazi ya walimu tunakuwa na changamoto nyingi mashuleni, kucheza na vijana, kuwafundisha na hivi. Kwa tunakuwa na muda mchache sana wa kufanya mazoezi na kushiriki pamoja kama hivi. Kwa hiyo hivyo kuja hii ni kama fursa, walimu tunakutana pamoja, tunabadilishana mawazo, pia tunajenga afya. Unavyojua tena michezo inaleta undugu na urafiki. Kwa hiyo kwa kiasi fulani imesaidia sana kurudisha morali ya kazi na kutuweka pamoja kama walimu wa manispaa ya Songea.
Katika mashindano hayo mpira wa miguu walimu wa kanda ya Mbinga Road walifanikiwa kutoa ubingwa wakizawadiwa jezi seti moja, fedha taslimu shilingi 500,000 na mpira. Washindi wa pili Tunduru Road wakipata kifuta jasho cha shilingi 300,000 na jezi seti moja mara baada ya kukosa ubingwa. Upande wa mpira wa pete Njombe Road wakaibuka mabingwa na kutoa jezi seti moja, 500,000 pamoja na mpira wa pete, huku washindi wa pili Muhukuru Road wakijipatia shilingi 300,000 na jezi seti moja. Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya, lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV.